Amani iwe kwako mtazamaji wa Uchaguzi TV na heri ya mwaka mpya wa 2025. Mimi ni Shafiru Makosa. Leo ni Jumatano ya Januari mosi 2025. Mafunzo ya siku mbili kwa watendaji ngazi ya mkoa kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura yameanza hii leo kwa mikoa ya Ruvuma, Rukwa, Njombe na Songwe, ambapo uboreshaji wake utafanyika Januari 12 hadi 18, 2025. Kwanza, washiriki wamekula kiapo cha kujitoa wanachama wa chama cha siasa na kiapo cha utunzaji wa siri mbele ya mahakimu wakazi wafawidhi wa mikoa husika. Tuanzie mkoani Rukwa ambako makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa, Mheshimiwa Mbaruk Salim Mbaruk amewasisitiza washiriki kuzingatia utunzaji wa vifaa vya uboreshaji.
Ni muhimu kutekeleza majukumu yenu kwa umakini katika kila eneo, ikiwemo utunzaji wa vifaa vya uandikishaji, hasa ikizingatiwa kuwa vifaa hivi vimenunuliwa kwa gharama kubwa kubwa sana na vinatarajiwa kutumika katika maeneo mengine ya uandikishaji hapa nchini. Kutokuwa makini katika utunzaji wa vifaa hivi kutapelekea athari kubwa katika ukamilishaji wa zoezi hili muhimu. Aidha, mnapaswa kuzingatia maelekezo yote yatakayotolewa na tume ili muweze kuyafanyia kazi wakati zoezi litapokuwa.
Kutoka Rukwa tuelekee mkoani Njombe ambako mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambaye pia ni jaji wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Asina Omar, pamoja na kuwapongeza washiriki kwa kuteuliwa kwao na tume kuendesha na kusimamia zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, akaonesha imani ya tume kwa watendaji hao.
Sina shaka kuteuliwa kwenu kunatokana na ujuzi, uwezo na uweledi mlionao katika kutekeleza majukumu ya kitaifa likiwemo zoezi la uboreshaji wa daftari ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu, yani 2025. Ni matarajio ya tume kuwa kutokana na mafunzo haya kila mmoja wenu atapata elimu na ujuzi wa kutosha utakaomwezesha kutekeleza majukumu yake ili kufanikisha zoezi la uboreshaji wa daftari. Ndugu washiriki, mafunzo haya yatahusisha namna ya ujazaji wa fomu pamoja na kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura, yani Voters Registration System au VRS.
Hapa mkoani Ruvuma, mafunzo kama haya yanaendelea kufanyika katika ukumbi wa Chandamali uliopo manispaa ya Songea, ambapo hotuba ya ufunguzi ya mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambaye pia ni jaji wa Mahakama ya Rufaa, Mheshimiwa Jacobs Mwambegele, imesomwa kwa niaba yake na mkurugenzi wa daftari na TEHAMA Bwana Stanislaus Mwita, akazungumzia umuhimu wa mawakala vituoni.
Wakati wa uboreshaji wa daftari, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwani litasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao watasaidia kutambua waombaji wa eneo husika, hivyo kupunguza kutokea kwa vurugu zisizokuwa za lazima. Mawakala hao hawaruhusiwi kuwaingilia watendaji wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yao vituoni.
Mkoani Songwe, nyanda za juu kusini mwa nchi yetu ya Tanzania, mafunzo haya yamefunguliwa na Bwana Grayson Orkado, mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa uchaguzi, kwa niaba ya mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambaye amezungumzia umuhimu wa asasi za kiraia kwenye zoezi hili la uboreshaji.
Matokeo bora ya zoezi hili yanategemea uwepo wa ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote wa uboreshaji, serikali, vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi. Ninawasihi muwe na ushirikiano mzuri na wa karibu na tume wakati wote mtakapokuwa mnatekeleza majukumu yenu, Na ikiwa mnahitaji ufafanuzi au maelekezo yoyote, msisite kuwasiliana na tume.
Ikumbukwe kwamba miongoni mwa sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura ni kuwa raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 18 na ambaye atatimiza umri wa miaka 18 itakapofika tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa muktadha huo, maafisa uhamiaji ofisi ya mikoa wakapata nafasi ya kutoa mada ya uraia.
Utamtambuaje raia wa Tanzania? Ni kwa kuangalia cheti chake cha kuzaliwa, kitambulisho cha taifa kwa sasa hivi, cheti cha mzazi mmoja, baba au mama, au passport kwa mtu ambaye ameshapata passport. Hivyo ndo vitu ambavyo unaweza ukatambua kwamba huyu mtu ni raia wa Tanzania. Raia wa Tanzania kwa kujiandikisha au naturalization, yeye baada ya kukidhi vigezo huwa anapewa hati ya uraia, kwamba sasa kwa sababu ameshakidhi vigezo hivyo anapewa hati ya uraia kwamba sasa ni raia wa Tanzania.
Raia hujenga uzalendo na mapenzi kwa nchi yao. Hii ina maana kuwa mtu asiye na mapenzi na taifa lake ni rahisi kutiliwa mashaka. Tanzania ni nchi pekee katika bara la Afrika inayopakana na nchi 8. Na hali hii inafanya kuwepo na mwingiliano wa watu kutoka mataifa hayo kuwa mkubwa. Hivyo ni rahisi wageni kujipenyeza na kupata haki za uraia wa Tanzania.
Mafunzo haya ya siku mbili kwa watendaji ngazi ya mkoa yaliyoanza hii leo katika mikoa ya Njombe, Rukwa, Songwe na Ruvuma ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, uboreshaji ambao utafanyika kuanzia Januari 12 hadi 18, 2025 kwa muda wa siku 7 kwa kila kituo. Kauli mbiu ikisisitiza kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kutoka hapa Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.